Wa wa.
Shika hii kazi yako uende.
Tulia, tulia. Tulia kaka. Achana yeye.
Hata kuni hata kuni.
Kaka, achana.
Usinikaribie, usinikaribie, utascream.
Mbona unaniharibia relationship?
Buda.
Wewe nao maviewers wako mnanipia mrembo.
Naonaje ni wakute ama ni, lakini hao mama wanakuja hawana wazee. So I think ile nitafanya, acha niende tu ni wakute. We start it with them. Then tuone vile mambo yote itakuwa, si ndio? Yeah. So we are hoping everything itakuwa sawa. Habari yenu?
Fiti.
Mko fiti?
Kwa fiti man.
Habari ya mrembo?
Kwa fresh.
Naangusha kifungu. Kaka ni aje?
Fiti man.
Asante.
So actually, nilikuwa na mazuri kidogo. Ningependa maybe ni include, maybe mnaweza kuwa interested in it. Yeah, so mazuri yangu, mi hutembea nikifanyia watu ma interview kidogo, then tunawapatia do.
Interview ya?
Hizi two questions normal, hizi tu za streets, hizi za maybe za relationship wise, kama mna date, tujue maybe how did you guys meet.
Yeah.
Si unaona ni vitu tu simple simple.
In the meantime, unaweza kuwa unajua fundi wa kiatu mahali.
Fundi viatu I think huko juu, huko ndio kuna center, ka center fulani pale juu.
Okay.
So we'll get one huko juu.
Kwani nyinyi wageni huko?
Ah.
Manze, tumeama tu juzi.
Oh, okay, kumaanisha hata niko na bahati na mko na bahati. Cause tukiwauliza maswali, mkipass the questions, tunawapatianga 5K 5K kila mtu.
Aha. Okay.
Then tunaona hata unaweza nunua ingine mpya madam.
Hiyo deal ina sound too good walai.
Sahi sahi ama
Yaani sahi sahi ni kitu yenye tukipatana na nyinyi tuongee, tukubaliane. Once you agree to it, I give you the money.
On M-Pesa.
Yeah.
Inategemea, unaweza taka M-Pesa, tunaweza wapatia cash.
5K each.
Every person 5000 5000. We
So
How
see what I do.
10K.
long will it take? Sawa, sawa. Take it, take it. Sahi tu.
Kitu kama 20 minutes, but pia inategemea kama story yenyu ni interesting, the further the better.
Wow. Okay. That's nice.
Okay.
That's nice.
Because tunatakanga interviews, because actually we have a cameraman ako pale hivyo, sijui kama mnamcheki dole.
Yeah. Okay.
So huko hivyo ndo pale penye yako, though hajaanza kurecord, anaona ameshasalimia, so hajaanza kurecord.
Ah.
Sasa ni sisi tukubali tucooperate, ataanza kurecord because tunahitajika ku
Okay.
Okay.
advise our viewers wenye atakuwa na watch.
Okay.
That is so kind ku ask for permission kwanza.
Yeah, that's nice by the way.
Ndio lazima tuwaombe ruhusa, juu huwezi jua huku nje tunaweza post, kumbe ni mtu wako wanted.
Yeah. True. Yeah.
So, unaona hapo ni noma.
Bana.
Kwa watu why?
Kwanza hapo.
Ungetumia example ingine. Why mbona nikuwe wanted ama mbona akuwe wanted?
Si wewe, si wewe, tunasema tu because pia unajua pia ni mzuri at least tunakuwa open to each other, because tusipokuwa open to each other, unaona hapo inaleta maneno.
Oh. Yeah.
Yeah.
I get. So we should ask for permission first, pia tu alert, then tuanze kuzungumza.
Okay.
So mnaonaje, can we give it a try?
Okay.
Sure.
Sure.
Yeah.
As long as it take long.
Okay, ita take long, but ikitake longer kidogo pia mko na chance ya kupata bonus ya 1000 1000. Hiyo ni kama mta participate na mpass.
Okay.
Naonaje, siko sawa?
Let's do this.
Okay, cameraman, hope uko set. Na anasema uko set. I think we'll have to take a good position.
Okay.
Sijui kama hapa iko sawa. Naona anatuambia hapa tu tunaonekana.
But let's not go for juu. Nini yake imekatika.
Oh, ma sandals.
Yeah, like she can't walk. Yeah, I was thinking even kama if a motorbike can pass, tuende tutafute base ya kushonesha kiatu.
Oh, but msimind, everything has a reason.
Yeah. Okay.
Labda imekatika ni wakute ama namna gani guys? Labda imekatika ni wakute mpate do, si ndio?
Si ndio unaambiwanga huwezi okota 5K, but leo tumeokota.
Yeah.
Kweli guys, wenyewe hiyo wameokota. So guys, have you been mmekuwa kwa relationship for how long?
Sisi tumedate for long. 4 years now, si ndio babe?
4 years, 3 months.
Na vile mnakaa wa young, siri ni gani?
Tumekaa. Eh.
Kupendwa vizuri.
Okay, the thing is tuli babe, can you hebu mwambie.
Si siri tu ni kupendwa vizuri.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Siri ni kupendwa vizuri.
Bila stress, man.
Okay.
Find yourself a guy mwenye hakupei pressure.
Kweli kaka, I can see it. Na wewe siri ni gani on your side?
Ashasema. Vile ashasema tu. Likewise, yeah, yani tu yeah, ampatiani pressure, zero pressure.
Tafuta tu a supportive partner, someone you love, someone who appreciates you.
Yeah. Yeah. Yeah.
Utakaa vizuri,
Taka tu.
Oh,
utastay young.
Yeah.
kweli. So siri ni utafute mtu mnaendana. Okay.
She said it all.
Na how did you guys meet? Because pia ni important, because most of the single men wananiambianga enda huko nje uliza watu maswali tujue walipatana aje, then that's it.
Nani? Eh, okay.
How did you guys meet?
Eh, baby unaweza kumbuka vile tulipatana?
Nasahau vipi?
Okay, me okay, utasema ama niseme?
Wacha niwaelezee leo.
Eh.
Guys, tulipatana ilikuwa siku yetu ya orientation, tulikuwa first year by the way. Nilikuwa nimepotea njia na pia alikuwa amepotea njia.
Okay.
Tukapatana, mimi namuuliza, "Excuse me, unajua hall iko wapi?"
Guy, maybe that was the first time.
Eh, so babe, that was the hiyo ndo the first time.
Oh, yeah, true, yeah, by the
Eh,
Wana wapotevu walipatana.
tukapotea karibu 1 hour tukitafuta hall ya orientation.
Walai.
But anyway, at least hivyo hatukuwa tunajua njia juu. Sasa ningemtoa wapi?
The best day ever, mazee.
Ningemtoa wapi, guys?
That's how you met.
Hiyo day ilikuwa tu blessing tu.
Yeah.
Na sasa naona pahali mko.
Just it was just a blessed day, yeah, I can remember.
Hey, congratulations for that, kaka.
It was a blessed day.
Mrembo, shika tano. Tumefurahia sana.
Yeah.
So at least hiyo na hiyo our viewers pia washa learn from it. Wanajua guys, by the way, ukipotea usikuwe na wasiwasi. Maybe ni nyota,
Yo.
Eh, si ndio?
si ndio? Anaweza potea na apate mtu wake, si ndio?
Napate mtu wake bado, eh.
So hiyo time mmedate, maybe mmekuwa na hardship gani kubwa yenye karibu ifanye break up?
Yeah.
Yani hiyo karibu ifanye tu break up hivi.
Nini imeifanya to break up mostly nini
Ai, hakuna, inakuanga tu the normal arguments za couples.
Okay, yeah, well, we solve most of the time we solve it like hatujaifika hiyo point ya ati yeah, the usual things.
The usual things couples hukosaniana.
Hatujaifika hiyo point ati tuko karibu kukosana like ile ati kumedhoka mbaya sana. We must find a solution to it.
Oh.
Yeah.
So solution lazima ipatikane.
Yeah.
Lazima solution ipatikane.
Okay, mrembo.
Yeah.
Ni nini ulipendea your guy? Maybe inaweza changia pahali, si ndio guys? What did you like about your guy?
Kitoto kitall, dark and handsome. Brains. Akona brains, ni mfunny. It's just that guy. Ni msee who appreciate.
Okay.
Anakuanga tu msee mpoa.
Mungu usiongeze pesa hapo.
Nataka
Ongeza pesa kwa hizo qualities.
oh. Sasa ni wewe ongeze bidii.
Ah, pesa niko nazo. Hizi zenye niko nazo I appreciate.
Kweli, ni kweli mrembo.
Yeah.
Eh.
Tuambie, unajua labda anajichocha wewe huko hapo.
Oh, sijichochi, sijajichocha. I'm not thumping my chest. Nimesema zile zile niko nazo nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Eh, sija complain.
Okay. Okay.
Yeah, ama niaje babe. As long as I'm not lacking, yeah, the basic needs.
Kweli. Na wewe kaka, what did you like about your lady?
Yeah. My dad, mtoto ni msupu, mtoto ni mrembo. First of all, ni mrembo.
Mtoto alele.
Eh, ukiona tu mtoto kwa nyumba tu, yani ukiingia tu kwa nyumba unafurahia tu. Ukimwona tu kwa life yako unasikia tu wow. Life is just beautiful. Eh, yani maua, umeiona maua.
LG.
Unasikia tu wow. Angalia ile maua. Sasa yako hivyo. Anakuwaga my flower by the way.
Yep.
Oh.
Vile yeye ndio na decorate nayo nyumba.
Kweli.
Yeye ndio decoration ya nyumba, yeye ndio decoration. Yeye ni outfit yangu. Una get? Yeye ndio hata even if I dress myself, she's the one who makes me glow up.
Kweli.
Yeah.
Mrembo, unajua uko na hiyo sifa kweli?
Yeah, hiyo ni one.
I think tutasonga kando.
Hatungekuwa loyalty test tungeenda na hiyo nduthi babe.
Ah, huyu
Ukashoneshe kiatu.
ni kama ametumwa mahali. Tutasimama tu hapa hivi kando please. Juu hapa naona ni kama tutasumbuliwa na magari.
Oh, hakika princess kangu manzi sasa nini kamekatika tutafanya nini? Hapo tuko sawa?
Hapa hivi, I think hapa tutakuwa sawa.
Songe kidogo.
Hatutasumbua watu wanapita. So hiyo ndio anafanya una glow.
Thank you, baby.
Hmm? Ah, first of all, yeah, hiyo ni quality ya kwanza. Mtoto ni msupu, mtoto ni mrembo. Second of all, si danda, unapata. Mtoto ameenda chuo.
Beauty with brains.
Eh, mtoto ameenda chuo, mtoto mnaweza build na yeye something.
Okay. Oh, okay.
Una get? Yeah, and thirdly ni godly, yani she's godly. Yeah.
Well, guys, mmesikia hizo points.
Yeah.
So maybe watu single wenye wana watch show yetu, mnaweza ambia nini kuhusu love?
Yeah.
Love is a beautiful thing.
Kuhusu love, love is beautiful thing.
Hey, na guys wamesema in synchronicity, love is a beautiful
Love is so
Telepathy.
thing.
beautiful. Eh, mapenzi acha tu la mapenzi.
Really?
Eh, mapenzi usicheze na mapenzi.
Find love, guys.
Oh, mapenzi imefanya tu ni vile siwezi mention watu. Unajua mimi hupenda online. Mapenzi inafanya watu wananunuliana magari hapa online.
Oh.
I don't know if una watch.
Hata mimi nimenunuliana online by the way. Hujaniona?
Eh.
Oh, by the way, wow, that's nice.
Okay.
Hata kama sijaona, I know people are doing that, so it's not new to me.
Okay. Yeah, we're happy for you guys.
So hainishtui.
Kweli.
Na tunafurahia sana.
So that's the reason tumesema love is a beautiful thing.
It's a beautiful thing.
Kweli.
Yeah.
And we really appreciate your honesty. So nisiwapotezee time, nataka at least niwapatie mic.
Okay.
Mwambiane some good words, sweet words, at least our viewers learn from it. Tukiendeleza show, si ndio?
Okay.
So mrembo, will you start ama ni ataanza?
Acha the man of the house take the lead.
Like tunaambiana.
Ambia tu mpenzi wako mambo matamu akuambie.
Ah,
Mimi acha nisonge kando, sitaki kusikia hayo.
okay. Baby, I love you.
Mm-hmm. I love you too.
I know nimekwambia hiyo kitu a million times, but you know what I mean.
Mm-hmm.
Nakupenda and you are one of the amazing things that ever happened in my life, and you know that.
Oh, I love you more.
So you're a blessing, and you're a blessing.
I love you. Mm-hmm.
Okay, just know that you're a blessing, and you're just a blessing. No more. Mi siwezi kuambia anything else. You're just a blessing.
Oh, thanks, baby.
Yeah.
I love you more. Appreciate you.
Yeah.
Yeah, I just love you.
Okay. So, by the way, okay, we don't need to validate our love to people, but you know the love that I have for you.
Yeah.
So, the words that I say here doesn't mean anything. Then you know what I mean.
Yeah.
Uko sawa?
Yeah.
I hope mmeambiana maneno.
Yeah.
Okay guys, I think tumesikia maneno. So guys, 3 years from now, where do you guys see yourself?
3 years from now.
Uh-huh.
Babe,
I go first.
yeah.
Happily living to happily married. Happily married with a lot of success, running an empire of our own.
Okay. Guys, umesikia hiyo? Kaka, wewe je, waonaje?
I believe she's the creator of all these things.
Acha nisimame huku.
I believe she's the creator of all these things, for family and everything. Yaani unajua madam ndo anaanzisha familia naye ndo bado anavunja familia. Na get. So hiyo chenye amesema in 3 years time ala anaona ndo pia mimi najiona.
Oh. So, kila anasema you follow.
Sasa ati ifollow, wewe sasa wewe unaharibu maneno. Utafanya watu comment section waanze kusema maujinga.
Anasema tu.
Oh, sijui nimekalia chapati, oh, sijui nini. What I meant is like I'm supporting a ambition.
Like, we are in this together.
Oh, amesummarize.
Yeah.
Mrembo, you're sharp.
Amesummarize. Si nimekuambia wazee,
Hey.
Beauty with brains.
dem si mrembo tu na get.
Mrembo ako na akili, si urembo tu.
Si danda.
Okay.
Unajua mangesi wenye unaona hapa hivi ona ilo sijui wanakakaaje ni madanda.
Kweli.
Ni madanda, si bila kushow.
Guys.
Ai, si mimi nakwambia. Au mangeusi unaona ona tu hapa sijui wanakaka. Oh. Sasa nisiongee sana.
So wasichana wengi huku nje wanakaa mzuri lakini hawana akili.
Ni madanda.
But wako uko lucky.
Ni madanda, eh.
Okay, mrembo.
Mm-hmm.
Sijasema kwa ubaya. Sam.
Tunakuelewa kaka.
Yeah.
Ni nini ashaifanya kubwa ukakasirika na ukataka kurudi kwenyu?
Nini? Let's see. Hakuna, honestly. Okay, siwezi sema.
Usitudanganye. Asema tu juu.
Oh, iko. Ashainishautia na karibu anislap. Alikuwa this close.
Hiyo ndio ilikukasirisha.
Guy, unajua kushautiwa wewe. Guy.
Oh, kaka. Na kuliendaje after the shouting, what happened?
Like two mature people, tuka sit down, tuka have a conversation. We talked things out, so here we are.
Oh. So muliongea mkamalizana na hiyo story.
Ah, tulisolve hiyo story, yeah, by the way.
Ah.
Ilikuwa one of the challenges zenye relationships you have to.
Okay, guys.
Yeah.
One of the normal challenges. Ni normal too. It do happens in relationships. Yeah, it's not new actually.
So ni kawaida.
Yeah.
Mm.
Okay, na wewe kaka, ashai kufanyia nini ikakukasirisha sana ukasema huyu itabidi ishie hapo?
Aha, mimi hata hajai nifikisha hapo. Hajai nikasirisha akanifikisha hati mali yeye. Juu mi hujua tu kuzihandle. Mujua tu kuzihandle. Yeah.
So hajai kufikisha kwa age.
Nazisolve.
Aje nifikisha hapo ati mali nasema ati yeye hapa ni mwisho zi.
Kweli.
As me, I know how to handle them.
Okay.
Yeah.
Guys, mnasikia hiyo? So in short,
Hebu kuna mahali nifikisha nikafeel ati yeye.
Hapana we.
sasa mtaza, sasa atakataa maybe.
Hata nikifeel hivyo sita notice. Juu ile design nimempenda, ile design I love her. I won't notice that ati nime lose hiyo touch. I won't notice.
Oh. Kweli.
Eh, nitaona tu ni normal.
Okay. So pale imefika, no matter what happens, amwachani.
Mi niko hatuachani.
We are in peace jamani.
Okay.
Hatuachani, we just together.
Hey,
Watu nafurahia.
Nini inaweza tufanya tuachane? I don't know.
hakuna.
Hakuna.
I don't know.
Okay, so nataka tufanye hivi. Naona tumeconsume much of your time.
Okay, true.
Na sitaki mchomo, najua madam, naona kiatu imeharibika.
Ashachomwa tayari. But juu umesema kuna madosi, amesema kuna mawe ngama nilisikia vitu zangu.
Amechomwa but si sana. Pesa lazima.
Eh, alisema.
Hiyo sikuwa na wasiwasi.
Eh.
Juu hata to prove it to you, tunatakaga subscribers pia.
Even subscribers.
So you can just remove your phone, subscribe to our channel, then mambo yote ikuwe sawa.
Wow, guys, please subscribe to his channel.
Ingieni to YouTube.
Vile sisi tuna subscribe.
Search Gucci Nemwel.
Gucci ya kawaida.
Spell Nemwel.
Gucci.
Hiyo ni Gucci.
Alafu Nemwel. Nemwel.
Okay. Eish. Okay.
Unaona?
Mm.
Just subscribe to our channel. Mambo yote itakuwa sawa. And to our beautiful viewers and handsome viewers, ensure you subscribe to the channel as well. Songe mbele pamoja, si ndio? So kaka, maybe you shall cheat on her, maybe.
Yeah. Why should I? Why should I cheat?
I never gave him a reason to.
Why should I cheat on such a beautiful lady kama huyu? Really God to bless life super kama huyu.
Alafu cheat.
Hata wewe mwenyewe manze utakuwa tu utakuwa mtu mwingine wana sasa.
Kweli.
Unanipata? I don't know if unanipata. Are you dating wewe kwanza?
Nakupata mimi somehow.
Yeah. Somehow. Have you ever dated?
Ati somehow.
Have you ever dated in your life?
Obvious.
Umai date dem supo? La wacha tusele hapo sasa. Hebu wewe tu interview.
Uliza tu, uliza tu.
Tu interview.
Kweli. So mrembo, nataka ikuwe hivi, eh?
Tu interview tu.
Since me to be honest, I'm convinced mnapendana. So pesa inatokanga kwa our viewers na nataka tuwa convince, tuwaprovie you guys are loyal.
Okay. Yeah.
Na the only way to do that ni through the phones. So if you don't mind, maybe naweza mpea simu akupatie yako, ucheck au mmeseviana, tuanzie tu hapo. Maybe uko naye na amekusave kiatu ama spare part. You never know.
Sifurahi place hii conversation inaelekea walai.
No, hata hivyo.
Okay, essence ya kuswap phones ni
Kuswap phones ni kuprovia tu loyalty because pesa ni yao.
Hata hivyo. No, hata hivyo babe, saving someone haionyeshagi any validation of love.
mbona tunaprovia watu na tunapendana?
Asi ndio nakwambia hata babe, kukusave ama wewe kunisave, I prove that you love me ama I love you. You get? Cause tangu tuanze kudate nimekusave how many names?
Hey, mingi jamani.
Nimeshindaga nikibadilisha nikibadilisha nikibadilisha. So it doesn't have any meaning kukusave. Shika uangalie. Mi in fact hata sija kusave babe kwa hii Google account. Unajua nimeweka Google account different hapa na sija kusave.
Okay, it's still okay.
Haionyeshi any meaning of love.
Yeah.
Juu nimeshika, nimekusave hapa.
Just unlock it.
Nimeshika namba yake kwa akili.
Umemsave kwa akili.
Eh, nimemsave hapa kwa akili.
Okay. Mrembo, you can unlock as well, tuone kunaendaje. So mrembo, just type ya na. Umesema hujamsave, wacha tu confirm.
Sijamsave. Babe, sijakusave. Nimekwambia tu in advance.
Enyewe hajanisave.
Kwa hiyo Google account sijamsave.
Ndio hiyo.
Juu nimemsave kwa akili.
Ne guys, hajaseviwa.
Amehave hiyo number for 4 years.
But it's okay though. Si big deal.
Okay, nataka ufanye hivi kaka. Mrembo, mpatie pia wewe tujue vile umeseviana.
Mi kunisave haimata. Hata babe akinisave matako, najuaga bebako anakuwaga funny. Hata akinisave mjinga, najua bebako anakuwaga comedian. Una get? So, hiyo haimata.
Kweli.
Hata jiangalilie.
Ndio hiyo hapo.
Wewe guys, ameseviwa paka na love emojis tatu.
My man, my man.
Okay.
Hata lakini haionyeshagi any validation by the way. Unajua anaweza save hivyo hivyo best friend yake boy.
Eh, lakini
But sasa haionyeshi.
Hata anaweza save hivyo best yake dem. Anaweza save best yake dem na ring.
Ni sawa.
Kulingana na relationship yake na huyo dem ama na huo boy.
Oh.
Ni sawa, haionyeshi any validation, lakini tunaangalia ma red flags.
Inaga meaning. Yeah. Okay.
Hey, hey, hey.
So hatuangali, relax mrembo. Mbona?
Phone inakuanga personal property, my guy.
Ndiyo ni personal property, but kumbuka we all want that cash.
Simrudishie basi. Eh.
No.
Hey.
So since we all want that cash, lazima to prove to the viewers kwamba mko loyal. Ndio hata nikiwapatia.
Okay, so ulikuwa unataka si umeangalia vile nimemsave.
Take our word for it.
Okay, tumeanza na hiyo, si ndio?
We are loyal.
Ehe.
So nataka tufanye hivi, kaka, maybe kuna conversations zenye madamu wako anachatigi na wanaume huku nje, maybe they meet, they hang out, na maybe pia anapini wango kwa walls huku nje, you never know.
Babe.
Babe, acha tumpatie umse tumalizane na umse.
We leta yako, we leta yako tuanze nayo. Si wewe ndo the man of the house, leta yako tuanze nayo.
Tumalize babe, kwani unanicheat?
Si cheat.
Mimi najua sikucheat, so naweza mpatia free will.
Naanzaje kucheat? Mpe, sawa mpe.
Free will.
Mpe ya, zi yako, mpe yako.
Kwa nini nimpatie yangu haiwezi?
Tunaweza fanya tu zote, at least tujue tunaelekea wapi.
Eh, wacha tuangalie zote.
It's the man ndo who lead and then we follow.
Wacha tuangalie zote, but mimi najua si cheat. Wacha tuangalie zote.
Okay.
Acha alafu babe, vitu zingine babe tulishaongea.
Sawa, anza na hiyo yake.
Kaka, unlock your phone.
Kuhusu chatting with people, you can we talk.
Lakini babe, si hata wewe unajua si cheat, si ndio?
Eh, najua ucheat, alafu kuongea na wasee.
They're just conversation.
Eh, conversations. You people talk. People talk.
People talk.
People talk.
Okay, ningependa tuanze na transactions.
People talk.
Labda he has a mom, a man.
Ndio mimi ndio akuwe girlfriend yangu, ndio akuwe the love of my life.
Hebu tuone.
We talked. Yeah. So pengine ndo afanye biashara na msee, they must talk.
Okay, unaona vile mrembo amekimbia kuangalia.
Eh, kwa M-Pesa.
Acha tu tuone babe.
Meaning anakushuku.
Eh, M-Pesa yangu ni achana nayo bro.
Ah, tuingie WhatsApp basi.
M-Pesa yangu achana nayo.
Tuingie WhatsApp. Mbona hutaki tuingie M-Pesa kaka?
WhatsApp.
Kwani kuna wanawake wanakutumia pesa?
Eh bro, wala acha hii.
Naona kuna Moses, kuna James. Lucy ni nani kaka?
Buda, achana na nini. Hebu nipatie
Tulia.
Mwambie tu Lucy ni sister yake.
tenje yangu. Nipatie tenje yangu.
Lucy ni sister yake? Ah, ingia WhatsApp basi kama hutaki tuangalie M-Pesa.
Acha tu tuangalie babe.
Eh, umeshafika hadi kwa Lucy. Acha utajua natumiaga na support sister yangu.
So Lucy?
Wadhani niko na pesa.
Okay, kuna Peter, Gerald. Acha tuingie tu WhatsApp.
Hmm?
Hapa naona ni wanaume tu.
Sawa basi.
Kaka, mbona unajishuku lakini?
Si mambo na kujishuku.
Acha tuingie WhatsApp tuanzie hapo. Mrembo korada.
Acha tu tuangalie.
Okay, kaka shikilie yake. Aya, acha tuangalie nini? Acha tuingie kwa chat hapo juu tuangalie love.
Eh, sawa.
Tuone inaleta nani? Okay, love naona inaleta save number. Is this your number? Ama?
Yeah, that is my number.
Bado wewe, bado wewe. Kuna group imeleta love.
Yeah.
Bado kuna group. Okay, acha tutafute nini?
Mimi si cheat.
Tafute sleep over ama sleep. Sleep.
Kesho utapata tule babe, nimemwambia sleep.
Okay, naona sleep ulimwambia yeye.
Kesho tu.
Sleep over naona imeleta kwa group fulani hapa hivi. Sleep bado kwake. Okay. Acha tutoke kwa sleep. Hiyo naona inaleta kwenyu peke yenu. Tafute nini mrembo nasty, something nasty P2, si ndio? P2.
So tuone kama unatumia wasichana pesa ya pitu huku nje.
Okay, P2.
Okay. Nothing.
P2 haileti kitu. Tafute nini ingine kaka?
Hebu angalia fare. Tuone anatumianga kina nani fare.
Fair. Fare.
Babe, mpaka unampatia options.
Si tuna confirm tu. It's nothing really.
Fair naona imeleta save number. Is that your number?
Eh. Okay.
Naona imeleta kwa hiyo namba tu bado.
Sawa.
Kaka, acha
Why should I cheat on my babe? Why should I?
tutafute mechi, si ndio?
I mean, hebu angalia mechi.
Yeah. Kwa nini ni cheat on my babe? Mechi hiyo ni PSG utapata hapo kila Man U.
Mechi.
Ama pengine yeye nimwambie mambo ya mechi.
Okay, naona mechi mnaongelea tu football.
Kusho.
Okay. Ah, my money is clean.
Guy babe, kwani unakuwaga unaongea ni kama umekuwa ukinidoubt.
Babe, si ati nilikuwa na kudoubt. Sikudoubt.
Acha tutafute cheat.
Hey, yani you're not done.
Ah.
Bado.
Acha tu tuangalie ya mwisho.
Sawa.
Labda kuna mtu alikuwa anamwambia, can we try cheating?
Okay, cheat naona haijaleta.
Of course my man doesn't cheat.
What other thing should I look for, mrembo? Hii simu lazima ikuwe na evidence, kaka. Vile nakuona, no.
Hebu angalia.
Guys,
Why should I cheat on you, baby? Ni nini unipei?
niangalie.
Hebu angalia Instagram.
Ama nini sipati?
Niingie Instagram.
Hebu angalia.
Acha tuone. Hiyo ni kama na kaka na Instagram.
Ah.
Kaka, uli delete app ama unanga Instagram?
Hapana, ni vile hiyo niko na tenje mbili. Hii tenje situmiangi.
Hebu finalize tukijua kama ako loyal ama yuko loyal. Tuanzie tu hapo.
Hii inakuwaga socials.
Okay. Ako loyal.
Na hata IG iko hapo na nasema ni ya
Uko loyal?
Mm.
socials.
Kaka, congratulations.
Yeah. Yeah.
You qualify to get the money, but lazima qualify mpate wote.
Sasa yeye asipo qualify mimi hatupati.
Ah. Sasa mbona tunaangalia simu yangu?
But hata sifai kupeana hiyo option.
Z, babe.
No babe. Ai?
Nini haja ya kugo through my phone? Phone ni personal property. Leave my phone alone. Kila
Si
Kwani
mtu apeane simu.
yeye ametoa.
tumeangalia yangu?
Mimi nimekwambia umpe. Nimekwambia tuwe tuangalie.
Babe, you're joking.
Nipe yangu.
Tell me you're joking.
I'm not joking. I just want my phone back.
Ah, babe.
Ala. Mrembo, acha tuangalie yako juu tumeangalia yake tayari.
Mbona tushaona hacheat? Kama hacheat, mbona mimi ni cheat?
You never know.
I'm not cheating.
Hebu stay calm, babe.
So can I just have my phone?
Si tumeangalia yangu, acha tumpatie aridhike.
Mpe.
Kwani wewe hebu first, kwani why you resisting na tumeangalia yangu?
I'm not resisting. Mi sioni haja ya kuangalia.
Unajua that's alarming.
We yako umempea na free will.
No.
Mimi, I'm not comfortable when a stranger is holding my phone, going through my phone.
But see, I'm here.
Ah, mi sioni haja, babe, honestly.
See, I'm here.
But anyway,
No, see you.
Ama mrembo, you're hiding
mkiunlock ni sawa.
No, mi
something.
I'm not hiding anything.
hata sasa sahii unajua ni vile sasa it's alarming, by the it's alarming.
Okay, mpe, mpe.
Kubehave hivyo si fiti. Ama unajua lazima nikupe simu kama roho yake imeridhika.
Lakini kaka, kama pia kuna kitu
Sitaki tufike kwa nyumba anze kuniambia, "Oh babe, sijui ulifanya nini, sijui ulifanya nini." Juu ama babe uko na vitu zenye kama hiyo ndo nini uniambie nisimpe.
Hakuna anything kwa hiyo simu, babe.
Hata enda huko.
Hakuna anything.
Usiende kwa gallery, sawa?
asiwezi. Mimi hata ama mrembo ulitumia manudes.
Ah ah, tulia, usiende kwa gallery, that's final. Sawa?
Mi hata sioni haja ya kugo
Okay, siendi.
Usiende gallery.
through my phone at all.
Kwa nini?
Pengine hiyo ndo anajamia juu it's
It's private.
usiende gallery please.
Si gallery hata tuangaliangi unless he force. Mrembo, unlock it.
Babe, lo weboeka kwa lili lili.
Mi sioni haja hii kitu yote inaendelea hapa. Tusha confirm how cheat.
We,
Atuwekee do tuende.
Unlock tu, unlock tu. Bado lazima ikuwe goal goal.
Shika.
And by the way guys, tuta introduce. Tukipata mtu amecheat, mwenzake akicheat tunawapatia pesa. I think that's a good thing. Ndio goal goal. Unaonaje?
Okay.
That will be nice also.
Si ni hivyo?
Ngoja bado mrembo.
Ame go through simu
tulia babe.
Utaangusha.
yangu for 30 seconds.
Wacha ajibu.
That is enough time. Hajapata anything.
Babe, relax, relax.
Okay, so I'm not liking this thing at all. Mi siko comfortable.
Hata leo nimepata opportunity kwanza.
I just want my phone.
Unajua natamani kuangalia hii simu.
Oh, uiangaliangi?
Leo nimepata opportunity nzuri sana.
Leteni simu yangu, by the way. Honestly, mnaanza kuniannoy. But mna get on my nerves.
Hapana babe, sijam.
Mbona mnapitia simu yangu?
Kwa nini una jam? Si tumeangalia, unasemaga kila siku phone is private bro, ai ai sawa.
Stop getting on my nerves. Can I have my phone back? Na si ndio, si phone is personal property.
For 4 years tumekuwa tukiagree hiyo story ya phone is private.
Which is why kila mtu ako na simu yake.
Wacha tu leo.
No, you break the rule.
Leo wacha leo to break the rule babe.
Babe, nipe tu simu yangu.
Please. Nimekuwa
Okay.
Can I just have my phone?
nikitamani.
Niko kwa text
Achana na
Hebu enda
messages.
hiyo pesa, tutatafuta pesa.
enda hebu
Mrembo, chill. Chill at least.
enda kwa M-Pesa by the way.
Babe, nipe simu yangu. M-Pesa, mbona mnaangalia
Relax babe.
Mrembo, si
statement
Babe,
utulie.
zangu?
I love you.
Hakuna kunilove hapa na you just standing and watching mtu akigo through my phone unaniambia you love me.
Babe, I'm here. He's not going through the gallery.
I don't know. No, I just don't want that.
Si ameangalia yangu.
It's making me uncomfortable.
Kaka, ama tufanye hivi.
Yako ulimpea na free will.
Do you have anything to hide?
No, I don't have anything to hide, which is why I also don't need you to see
Na kasichana kanatumiwangwa tu pesa.
Then cool down.
my phone.
Hey.
Cool down mrembo.
Hey.
Kama hakuna kitu unaficha, cool down.
Hey. Hey, babe, kumbe uko na doa lai babe, ndio ulikuwa unaniambia una doa. Kai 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 kai.
Umetumia pesa sana.
Yaani babe, yaani M-Pesa balance yako ina read 3 digits.
Nipe simu yangu.
Na ulikuwa unaniambia una doa.
Nipe simu yangu.
Iko na koma.
Nipe simu yangu.
Babe, lakini niambie unani kwanza amekutumia do.
Can I just have my phone? Kwani mtu hawezi tumiwa pesa?
No.
Si watu huku nje wanatumiwa pesa?
Kristo, ah, sina shida. Na niambie
Basi ni nini shida yako? Si nipe tu simu yangu.
mbona una jam? Mbona una jam?
Nimesema nipe simu yangu.
Unataka pia mimi ni jam?
Nipe simu yangu tuende kwenye tuna.
Una jam nini sasa?
Nipe simu yangu.
Ah, hebu tulia hata wewe.
Nipe simu yangu. Ni nini shida yako?
Aya.
Nipe simu yangu.
Ai.
Kai, cheki unanislap babe.
Ai.
Nipe simu yangu by the way. Can I have my phone?
Unanislap ya nini? Babe, why are you slapping me?
Mbona tunabishania simu yangu?
Wa.
Why are you slapping me?
Mbona tunabishania simu yangu?
Unanislap.
Nipe simu yangu.
Ah, ulikuwa na joke.
Can I have my phone?
Wa.
Mbona unanislap?
Utanipea simu ama nikuachie yenyewe by the way? It's not like niko na shida ya pesa either way. Unanipea simu ama?
Na amekuwa kutumia several times, si mara moja.
Unaweza tu nipea simu yangu.
Hebu tulia. Tulia tu tuingie WhatsApp.
Unaona kitu na cost?
Juu story wacha tuingie WhatsApp. It's alarming.
Mrembo tulia tu. Tulia tu mrembo.
Mnipe tu simu yangu. Ni nini shida yenu?
It's alarming walai.
Too mature men mna act kama watoto.
It's alarming.
Sasa tukiangalia yake mbona ukiteta?
Kurespect privacy ya mtu ni kitu ngumu.
Ngoja, tukiangalia yake mbona ukiteta?
Si juu yake alipeana na free will. Mimi siko comfortable mkigo through my phone.
And you have slapped me. You have slapped me, huh?
Mbona mna go through? I'll slap you again if you don't give me my phone back.
Ala.
For 4 years you've slapped me.
Give me my phone back tumalize hii story.
You've never laid your hands on me.
I just want my phone back.
Eh.
Utanipea simu yangu.
Unajua sijashika hii simu sijui miaka ngapi.
Na si unipe simu yangu.
Nashikanga TikTok, sijaingia WhatsApp.
It's my phone. Ni simu yangu basi. Una
Hebu tulie, nimesha save baby, nimeangalia baby. Nataka kujua hao wa baby ndio wangapi.
Anza leta tu niangalie kaka.
Hebu nisaidie kuangalia juu. Baby bado umenislap. Baby mbona ume overreact?
na si unipe simu yangu. I'm not overreacting. Phone ni personal property.
Which
Wa.
Nyinyi mnapitia simu yangu.
means there is something here.
Mrembo wait. Kaka.
There is nothing kwa simu.
Mbona unini? Mbona overreact?
There is nothing kwa simu
Hebu check this out kaka.
Why should you
yangu.
Check this
I
slap me?
out.
am not overreacting. I just
Nimeandika love.
No, tulia, usimpate hiyo tenje na
want my phone.
Love imeleta kwa caretaker.
Nilikuwa namuuliza kwa wapi my love.
Unamjua? Hebu angalia picha. Ulikuwa unamuuliza?
Hata
Acha turudi back.
kai mpaka caretaker.
Sikia caretaker alimwambia mambo love, akamwambia poa sana sweetie.
Yaani babe mpaka caretaker. Na
huyo
Unaendelea vipi?
hii mpaka DP sister yako nini?
ni sister yangu.
Acha ujinga.
Huyo ni sister yangu babe. Huyo ni sister yangu alikuwa ananitext.
Unaniambia mambo ya sister yako wewe na ujinga wewe.
Sikia, unaendelea vipi? Akamwambia niko tu poa. What about you?
Takatiana na hebu kwanza songa huko.
Nipe simu yangu, ni nini shida?
Akamwambia mimi niko poa, kukumiss tu ndio mob.
Tunasikupati hii tenje nani alinunua?
Simu ni yangu ama ni yako? Ulinunua lakini ni yangu, so nipe simu yangu.
Naweza sema sikurudishi.
Mnipe simu yangu ama niwaachie yenyewe by the way. Mnajua nitapigia polisi by the way. Mnipe simu yangu.
Nataka call karao.
Mnipe simu yangu.
Tumefikishana hapo.
It's my phone.
Kwanza mnafanya nini na caretaker?
Nguvu ya kubishania simu yangu tunatoana wapi?
Cheki vitu mnaambiana na caretaker. Mbona mnaambiana nini hizi? Chris, unajua nimeona huyo Chris by the way, eh? Nimeona introduction mki introduciana. Eh?
Si nipe tu simu yangu.
Nimeona chat by the way, let me tell you something. Kuna msi umemwambia hapa hivi sijui anaitwa Chris, sijui unaitwa Val, sijui nini. Na ukiangalia Mpesa messages, huyo ndio msi anakutumianga do and you've been mentioning that guy over and over again.
Okay. Juu ananitumia pesa na kuspoil.
Wacha I'm not that stupid.
Unadhani hii kanzu umevaa ilibaiwa na pesa ya nani?
Okay.
Ni pesa yake, okay? Hawa tunashinda ukicomplain hapo na waita babe, wao ndo wana sponsor our life.
Ndio maana nikivaga hii kazi nakuwaga tu na maswara. Shika hii kazi yako uende.
Wa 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 sasa hapo tutafanya aje? Mimi acha niendelee kusoma message.
Na wewe pia, wewe kwanza wewe ndio
Tulia, tulia. Tulia kaka. Tulia. Tavunja simu.
Mwachilie!
unasema na matulia nini?
Achana yeye.
Hata kuni buda hata kunipiga.
Kaka, achana.
Buda wewe ndio unakuja kuniharibia relationship, eh?
Tulia.
Mbona unaharibia relationship? Mbona unaharibia relationship?
Ah, mimi nimesoma message.
Mwachilie nitaita polisi.
Wewe pia unasema nini wewe? Unajua una ufala wewe. Unajua naweza kunyonga udedi wewe. Buda mbona unaharibia relationship?
Tulia, tulia. Tulia, tulia.
Mbona unaharibia relationship?
Si tulie.
Eh? Mbona unajua kama nini si hivyo ndio ulikuwa unadai?
Relax, relax, relax. Ona madamu wako ameumia.
Mbona unanipiga? Kwani ulikuwa unadhani nani analipanga hiyo rent?
Tunakupiga. Guys, acha ujinga na wewe. Unajua naweza kufanya vitu za ufala saa hii.
Sasa ni nini shida yako? Huwezi tafuta pesa, mwanaume mkubwa, huwezi jitolea utafute pesa nje.
Na bado unaniongelesha ujinga.
Mwache, mwache, msamee buda.
Buda bado unaniongelesha.
Kaka, wachana tu naye. Mrembo.
Waite hao mapolisi tu. Na wewe buda kwanza.
Relax mrembo. Ah, tulia. Tulia kaka. Madam.
Buda wewe kwanza una rekodi nani?
Wachana cameraman. Achana cameraman.
Mna rekodi nani?
Achana.
Acha ujinga. Buda acha kunirekod. Buda taka chana na wewe. Unanirekod? Acha kurekod buda.
Achana.
Mbona unaniharibia? Buda taka chana, acha kurekodi hiyo kitu wewe.
Tulia.
Taka chana wewe.
Mrembo, si uvae uende.
Buda ni ukiposti kitu. Ukiposti kitu takachana na wewe.
Sasa si mimi nimefanya kitu nafaa nifanye.
Kuja kuja.
Usinikaribie, usinikaribie, usinikaribie.
Tulia, tulia. Tulia, tulia.
Usinikaribie, nitascream.
Usipige makarao. Usipige makarao. Mwambie asipige makarao. Mwambie asipige makarao tu.
Mrembo, mbona sasa umempiga?
Achana mimi, nitascream.
Unaniuliza mbona nimempiga? Cheki kijana, unauliza mbona nimempiga?
Tulia, tulia, tulia. Mrembo, relax.
Mbona nipiga? Mbona nipiga? Wapi watu?
Simu yako itavunjika mrembo.
Mbona niumiza?
Relax, vaa nguo. Vaa viatu.
Usiniongeleshe.
Hey. Ah. Mnaishi wapi mrembo?
Usiniongeleshe. Wewe ndio ulichukua simu yangu. Mbona unaniongelesha kama nani?
Ah, ndio hii simu kaka.
Buda. Kwanza una ujinga buda.
Kwa nini bana?
Utanipatia msupa. Unaenda mtana msupa.
Msupa ndo huyo.
Msupa. Msupa mgani?
Si wako.
Tumebreak up na wewe. Unacheka na mimi? Unacheka na mimi?
Tulia.
Unadhani mimi nacheka buda?
Mimi sicheki buda, tulia.
Mimi naenda mtana msupa. Nimevaa short. Hii kanzu anaenda nayo. Siwezi vaa kanzu nimebaiwa. Sawa. Eh?
We msichana.
Unanipea nguo na unanipea msupa.
Sasa ndakupeaje nguo?
Siendi mtaa bila msupa. Wewe na wao viewers wako. Mnanipatia msupa. Mtanipea msupa, mwezi nipima.
Tulia, tulia buda.
Wewe na wao viewers wako mnanipea mrembo. Cheni ujinga na huyu pala na record.
Hakurekod, ameacha.
Mnanipea msupa. Buda wewe ndio umefanya tume break.
Ameacha kurekodi. Madamu wako ndo ule pale.
Wewe ndio umefanya tume break up.
Ni sawa, ni sawa.
Simtaki.
Si nimekusaidia umepata kweli?
Hapana, unanipea mrembo na do.
Taka. Mimi mimi nakutaka wewe pesa.
Si ukuje msichana.
Cheki na bado unanonga.
Hey, cameraman, sasa hapa itakuwaje? Wa? Wa? Sasa tafanyaje cameraman? Naona ni kama wamepanda hivyo juu. Ndio hizi vitu zenyu. Wa? Guys, wacha tuwapelekee vitu zao. Simu yako ndio hii hapa hivi.